Endelea kufuatilia kazi za hawa ndugu.
Star Extension Media Pro.
Star Extension Media Pro.
Star Extension Media Pro, tuko na dada yetu Christina Shusho na sisi tunang'ara kwa hiyo.
Media Pro.
Barikiwa Star Extension tunang'ara kwa hiyo Media Pro.
Star Extension. Media Pro.
Ndugu mtazamaji wa Star Extension Media Pro, tunasema karibu kwenye The Mic Talk Time. Yani The Mic Talk Time ni creativity mpya ya Star Extension. Yani hiyo ni talk time, sio show. Inaitwa The Mic Talk Time. Na Star Extension Media Pro tumewaanzishia kitu kimoja kizuri sana ambacho kitawafurahisha, kinaitwa Baba na Mtoto. Baba na Mtoto. Kwa leo tuko na baba yetu hapa anaitwa Papa Shadrack Momba. Papa, mnaweza kujitambulisha jina yenu kwa watu ambao wanatufuata? Mtoe kwanza na kofia.
Mimi ni Shadrack Mukumba, wengi wananifahamu kama Shada Mukumba.
Shadrack Mukumba. Yaani anaitwa Papa Shadrack Mukumba. Yaani Papa Shadrack Mukumba, tuko kwa kipindi chetu kingi cha The Mic Talk Time, inaitwa Baba na Mtoto. Baba na Mtoto tutaongelea yani Afrika na hapa Europe. Yaani ni kipindi ambacho tutapenda hata ndugu mwenye kututazama tupigie simu ukuje na wewe tuongee, tusikie pia maoni yako, unasemaje kuhusu hii swali baba na mtoto, yani Europe na hapa, Europe na Africa au America na Africa, yani overseas. Sasa papa, tunaweza kusema karibu kwenye kwanza The Mic Talk Time, baba na mtoto. Tunajua kama wewe ni baba ambaye ameishi Afrika, pia unaishi kwa sasa hapa Europe, yani Norway, Oslo.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa baba, tunaweza kuuliza kama ni umbali mbali gani wenyewe mnaweza kuona kati ya baba na mtoto wake, au tutie kwa ufupi mzazi na mtoto, yani mzazi na mtoto kwa Afrika na mzazi na mtoto hapa, inaweza kuwa Europe au America au sehemu nyingine yoyote ile nje ya Afrika.
umbalimbali upo. Watoto wa Afrika wanategemea sana baba na wanaona jitihada ya baba. Wakati wanaona baba anatoka anaenda kufanya kazi, anarudi amechoka. Baba alienda kutafuta chakula mbali, analeta chakula. Baba anatoa, alienda kutafuta pesa, anatoa pesa, mnunue mavazi, mnunue sukari, mnunue nini. Baba anaheshimiwa sana, na banaona ngao yetu hapa ni baba. Bila baba maisha yetu hayatakuwa vizuri.
Kwa hiyo baba akikoa hapo mtoto anasikia mara mara kutii.
Watoto wana sana
Kwa sababu yani nikileta kiburi hapa basi kuniuzia makai, basi kuniuzia mapapa, basi kuniuzia shemizi.
na wanapoona tu baba yule anakuja, wanalamuka nakuja kukupokelea ule mzigo ulikuwa nao. Baba anatoka kufanya kazi, anakuwa na vitu, wanalamuka nakuja kupokelea. Baba anakuja na mzigo.
Sasa hapa
Lakini hapa kuko utofauti sana. Utofauti wenkuwa hapo, kwanza wanafahamu baba afanyi kazi, baba eko anapokea tu hela.
Baba wanapokea tu hela.
Unaona? Afanyi kazi, baba eko anapokea tu hela huyu.
Lakini kuona wengine wanatufanya kazi hapa hapa.
Kuko wengine wanaendaka kufanya kazi. Wanaenda kufanya kazi, wanarudia. Lakini wanajua na sisi kuko pesa yenyewe tunapewaka ya sisi watoto.
Yaani mtoto anashajua kwanza ile mkichwa.
Unaona?
Yaani ni The Mic Talk Time inawaletea wazazi na watoto. Yaani tunarekebisha jinsi iko ni wazazi na watoto. Ni wazazi na watoto.
Kwa hiyo kuna kwa utofauti entre watoto wenye kwa Afrika na watoto wenye kwa huku Ulaya.
Yaani kama naelewa vizuri, ni pesa, yani pesa ndio inafanyisha watoto wenye kuwa Afrika wanaheshimia wazazi wao, kufika hapa hawaheshimii wazazi kutokana na pesa.
Sio wote lakini
Inaweza kuwa hivyo. Kama
kwanza kwa Afrika watoto wanategemea sana baba. Wanategemea ili tusome, Baba. Ili tuvae baba.
Baba.
Ili tuonekane tu maisha yetu, tule tufanyeje baba.
Ni baba.
Kwa hiyo baba anaonekana kuwa msaada mkubwa sana kwa Afrika. Lakini huku wanajua kusoma si baba, kuvaa hata ukiwauzia manguo we baba, wanajua na sisi tunapewaka pesa. Unaona? Maana wanaona tu ni pesa yao tu yenyewe unawauzia. Kumbe kile kiheshima sana batoto kinapunguka kama kichwa.
Inapunguka mkichwa. Yaani wanajua hata baba yuko yake kwa anafanya kazi yake nyingine, baba anajua tu asema ana yetu inakuyaka hii tu mkula ni yetu haina hata baba.
Wanasema
Njoo kitu kimoja kinasababisha. Sasa mimi kivyangu nilikuwa nafikiria labda ni sheria ya nguvu ya baba inapunguziwa nguvu hapa, kwa sababu kwetu kwa Afrika nilikuwa nafikiria kama kwetu kwa Afrika mtoto akifanya fuyo desordre povo anavipa fimbo. Lakini hapa fimbo hakuna. Mimi naona zaidi ndio kinasababisha zaidi watoto kutokuheshimia wazazi wao, ni kusema kama hapa ukipiga fimbo inakuwa ni crime. Yaani haina fimbo ndio inasababisha.
Hapana, kuko watoto wengine wala wapigwa kifimbo. Tangu kwetu kwa Afrika watoto wengine wala wapigwa kifimbo, anashauriwa tu anasikia, au anafokewa anasikia.
Lakini anaheshimia mzazi.
Lakini ukiona sema huyu ukimpatia shauri ya hivi asikie, ukimpatia malipizi ya hivi asikie, unampiga fimbo anasikia. Batoto banaachana. Kuko mwingine ukimpiga fimbo atasikia, kuko mwingine ukimshauria atasikia. Lakini kwa kuwa vitu viwili unaangalia huyu kwa fimbo anasikiaka, huyu kwa kumshauria anasikiaka, unatumikisha huyu kwa malipizi tu anasikiaka. Lakini hapa ukimpatia mtoto malipizi
Inakuwa crime.
cream, ukimpiga cream, manake hauna kitu chochote kenye unaweza kumfanya mtoto.
Anakuitia polisi. Mtoto atambue kama huyu ni baba kweli, aanze kuogopa. Kwa sababu anajua ukileta mambo ataita polisi msaidie.
Hakuna
Na polisi ikishakuja inakuwa kama ni kosa mama mnene baba alifanya kupiga mtoto crime.
cream.
Kwa hiyo
Na kama unaangalia sana kwa upande wangu mimi jinsi nilishajifunzia ni njama tu ya shetani.
Ni nyama ya shetani.
Ni njama ya shetani. Jua nini nasema kama ni njama ya shetani? Shetani anaona kwenye anapashwa kupata batu ba mingi, anapashwa kupata kumwanzo mwanzo.
Hapana kumwisho.
Bakingaliki batoto. Njo aba vuruge vuruge bakingaliki batoto basi banaendelea vile vile benye kuvurugika anabapata. Sasa bakipata adabu kumwanzo mwanzo, bakishakuwa bakubwa pakubachomoa inaweza kuwa vibaya, inaweza kuwa vigumu.
Inaweza kuwa vibaya.
Mungu yeye peke njo aliumbaka batu. Mungu kisha akaandikisha sheria ya kuongoza watu. Kati ya sheria yenye aliandikisha anasema hivi: kenye kutoshaka ujinga mkichwa cha mtoto ni fimbo.
Mzee msimamie kwanza hapo. Yaani Mwenyezi Mungu anasema kama kiengutosha ujinga mkichwa cha mtoto kinkoni au fimbo.
Ujinga mkichwa cha mtoto ni fimbo.
Aha.
Na mzazi mwenye kupenda mtoto hatakosa kumwazibu. Njo Biblia inasema hivyo.
Yaani mzazi mwenye kupenda mtoto hatakosa kumwazibu.
Manake njo Mungu.
Kumwazibu ndio
Njo unaweza kumpatia malipizi fulani au unaweza kumpiga fimbo. Biblia inasema hapana ngumi, fimbo.
Hapana ngumi, fimbo. Yaani hapa penye kuwa hapa maana tuseme hapa penye kuwa kwa Europe. Yaani hii kipindi ni kizuri sana, wazazi na watoto, Star Extension Media Pro. Yaani wazazi sasa nani sheria tuseme kama hiyo kwa Amerika kwa Europe inaonekana inavunja sheria ya Mwenyezi Mungu ya kusema kakinkoni kadogo.
Ndio. Yes, Mungu ndio alisema hivi. Kenye kutosha ujinga mkichwa cha mtoto ni fimbo.
Mungu mtoto fimbo.
Kisha wewe ukisema hivi mtoto asipigwe fimbo,
Unaanza kumpiga.
mule mkichwa Mungu ndio alisema kama mkichwa sisi watu hatukamiliki. Tunaumbwa na kutokamilika. Kwa hiyo mwelekeo wetu sisi watu ni wa kufanya mabaya tu. Asa watoto mko bujinga mkichwa, lakini kitakuwa inaenda kinamtosha bujinga pole pole ni fimbo.
Before unapunguza mfimbo, unatia mo kafimbo po.
Nikifanya hivi papata nipiga. Nikifanya hivi papata nipiga.
Mule mkundani bujinga buko mkundani fanya nini?
Inaonekana ishi. Buna bunatoka mugea ananyooka.
Mtu ananyooka. Sasa kwa papa hawezi kunipiga, hawezi kunipatia malipizi. Maana kile kibujinga kiko kinaenda inafanya nini?
Kinaongezeka ongezeka.
Mwenye anapata pale faida ni nani? Shetani.
Ni shetani.
Kupata watoto wajinga wengi.
Kwa hiyo wewe mtoto mngupata moka kinkoni kaloko kafimbo kwa mzazi, sio kusema kwa mzazi anakuchukia, mzazi anakupenda na anapenda ujinga utoke na unyooke.
Hata serikali yenyewe. Kwa mfano huku kwetu Norvege kuko sheria, facture ikikufikia usipolipa mbele ya wakati unapata amande.
Amande.
But usipolipa mbele ya wakati unapata amande. Mtu shana kwa na woga. Kunge kwanza penyewe utakapendea utakalipa facture. Mafacture ingekuwa inalipika.
Ingekuwa nalipika.
Yasingelikuwa inalipika.
Sasa unajua papa, hapa tuko na watu kututazama, wengine wanaweza kusema Mwenyezi Mungu alisema andiko gani? Anasema ke mtoto mzazi anapaswa kumwadhibu nani mtoto wake kifaa ujinga. Ni inaweza kuwa andiko gani?
Ni andiko ya Mezali, lakini sura na verse yake, chapitre na verse nasaulika, lakini tajitahidi nitakupatisia.
Mezali
Iko ndani ya Biblia kabisa. Takupatia maandiko haya mawili ya kusema mtoto mwenye kupendwa na mzazi anaikalaka anapigwa, akosaki kupata adhabu.
Mawili. Ndio.
Na fimbo njo inatoshaka ujinga ndani ya kichwa cha mtoto.
Ujinga kichwa cha mtoto.
Manake directement kichwa cha mtoto muko nini? Muko ujinga.
Yaani mnaona je mzee hii ya kwa sababu isho yetu mnaona tuitie kama fimbo ni kitu kinatoa ujinga mu kichwa cha mtoto.
Ndio.
Yaani tunatafuta yani tusikie kwanza ma comment yenu, mtuandikie comment Star Extension Media Pro.
Sio mimi nasema.
Yaani na sisi tuna profit tunabeba kwa hii idea.
Sio mimi nasema, mwenye alisema ni Mungu.
Yaani kama Biblia.
Endelea kufuatilia kazi za hawa ndugu.
Star Extension Media Pro.
Star Extension Media Pro.
Star Extension Media Pro, tuko na dada yetu Christina Shusho na sisi tunang'ara kwa
Media Pro.
Barikiwa Star Extension tunang'ara kwa hiyo Media Pro.
Star Extension Media Pro.
Anayezuia fimbo yake anamchukia mwana wake, lakini anayempenda ni yule anayemwangalia kwa nidhamu. Ndio mwenye anampenda mtoto yake. Sasa kama hautumii fimbo, consequence ni gani? Njo Mezali 29:15 nasoma hivi: fimbo na karipio ndivyo utia hekima, lakini mvulana aliyeachiliwa atamletea mama yake aibu. Njo Mungu.
Asante sana. Yaani tunaweza kusema kama andiko ya kwanza ni andiko gani?
Mezali 13 kusoma 24.
Ya kwanza ni Mezali,
24, 13 kusoma 24.
andiko ya pili.
29 kusoma Mezali 29 kusoma 15.
Ani asante sana. Mtazamaji, tukienda studio kama hapo umeshaiona tunakutilia, yani ni studio sasa tunatia tunaitafuta hiyo andiko kwa sababu Star Extension Media Pro tunapenda kuthibitisha vitu. Yani andiko mnaweza kuiona hapo na ukaitafuta hata kwenye Biblia yako utaiona. Fimbo wala inatosha kwa kwanza ujinga. Na sasa mtoto tunaweza kusema mzazi yule mwenye kupiga mtoto wake. Na yeye hakuna maîtrise, asikuwa anapiga sasa munjia ya
Sasa kunakuwa kupiga kwa aina hii mbili.
mbili.
Bengine wanapiga bila, unapiga mtoto uko na hasira. We mzazi mbele unakuwa na hasira pa kumpiga mtoto ni vibaya.
Ni vibaya.
Pale au muadibishi, unaanza kumuumiza tu.
Inakuwa sasa ni aya.
Mtoto yafaa mwezeshe, unaona hiki kitu tulisema kufanya hivi ni kitu kibaya. Si tulisema akasema ndio. Sasa tulisema mtu akifanya hiki hivi anaweza kupigwa, ndio. Tulisikilizana mtu atapigwa fimbo ngapi? Fimbo 6 sasa. Kwa kuwa tulishakatia sheria, mtu kama anafaa vibaya ni kupigwa fimbo 6.
Fimbo.
Tafuta fimbo tukupige fimbo 6. Mtu anajua mimi hapa hii kosa ni ya fimbo 6.
Ndugu mtazamaji, yani njoo ambiance itakuwa na hicho, lakini mkiniona nacheka nini kusema ambiance education iko naingia kwanza kwanza na mimi hapa penyewe niko mbele ya mzazi. Yaani wewe unifuata, mimi niko pembeni ya mzazi wangu hapa. Na mimi niko mkuitika kama nikifanya kosa hivyo nipate fimbo kinkoni kidogo. Yaani ni wewe mtufuata ni kusema kama fimbo kama kwa mtoto ukiona baba Anatia moka fimbo. Sio na wewe kwa rakia phone nef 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 au kama ni makode gani unaita polisi. Itakuwa kama unatafuta uko naribu jina record ya mzazi wako yeye mwenyewe sana, anaanza kuingia kwa polisi nini kwa bila kujitambua. Mzazi mwenyewe alikuzaa yeye mwenyewe na anakukomalisha wewe, unakia kujua telefoni na nyuma na unapata nguvu ya kumwitia mzazi wako nef nef nef. No, il faut kwanza comprendre mzazi alikuwa anakuadibisha au ilikuwa ni crime. Yani na Noel anasema kama mzazi naye anatakiwa kuwa na maîtrise, hapashi kupiga mtoto wakati yuko na hasira na hapashi kuwa na limit, kwa sababu ikitoka mu education inakuwa sasa ni crime, si ndio vile mzazi?
Ndio.
Yani unapaswa kuwa mesure ya kupiga, lakini na mwa batoto we mtufuata, ikikuwa kama mtakuwa mnarakia kila mara telefone juu ya kuita gouvernement kusaidia, ni kusema kama uko nakataa education ya wazazi. Sasa baba, tunafikia mwisho wa maongezi yetu.
Kadogo tu. Sasa hapo inakuwa plan ya shetani namna gani? Kwa sababu mtoto anaachiwa bila kupigwa. Akipigwa mtoto yafaa weba kusombe, mtu mwingine aende apewe.
Enda mchungu.
Ule mwenye ataenda kumchunga ule mwingine mwenyewe mpaka ikaneze miaka 18. Kule mtoto hatatoka tena eko mzuri, anaenda tukienda enda.
Ndio anazidi kuharibika, ndio anazidi kuharibika.
Shetani anafanikiwa ule mtoto asipate maadibisho. Yenyewe alipaswa kupata kumadibisho ya nani?
Asifanya.
Ya wazazi. Na ndio maana nilisema sheria nyingine inaweza kuwa tu njama ya shetani ya kuharibishia watoto.
Ndio shetani ya kuharibishia watoto ya.
Sasa kwa kuwa tena Mungu anasema hivi kutii serikali. Kwa kuwa ni serikali yenyewe ilishasema sababu watoto hapana kupigwa. Watoto kweli hawapashi kupigwa. Juu ukikosa kutii serikali, ukiwapiga manake unavunja sheria ya nani? Ya Mungu. Vile vile mwenyewe alisema watoto basifanyiziwe nini? Basipigwe.
Sasa tena hapo hiyo fasi confusion inaingia kidogo tena, tulitafuta kukata confusion inaingia kidogo juu. Kenye kinakatazwa kudunia na kumbingu kinafunga.
Ndiyo, kwa mfano kupiga serikali si inasema ni crime.
Inasema kama ni crime, mtoto hapashi kupigwa.
Kuko wazazi wengine kuko wazazi wengine, kuko wazazi wengine kweli jinsi wanavyopiga watoto.
Yaani na kumbingu inakatazwa. Sasa koma tena ile mezali inaenda kusema kama ile tena haina
Lakini naye atasema mimi nilimpiga na Biblia inasema kupiga.
kuadibika kwa, yani tunasema kama kuko kupiga kwa kuadibisha na kupiga kwa crime ni vitu viwili tofauti. Kuko kupiga kwingine kukipitilia inakuwa sasa ni crime. Ile unaona mzazi alipiga mtoto, mtoto anatoka kwa nasunkuta nini, ile tena ina maadibisho meno. Sasa
Sasa hapo kulingana na sheria ya Afrika. Sheria ya Afrika inafuata Biblia. Inasema mtoto akifanya kosa apigwe, hakuna tatizo. Sheria ya huku inasema mtoto akifanya kosa asipigwe. Wewe kama Mkristo hakuna kumpiga mtoto.
Asipigwe.
Juu ya nini?
Unamuacha.
Sheria ya serikali ndio jinsi inasema.
Sheria inasema
Ukipiga mtoto unavunja sheria ya serikali.
ya serikali.
Na ukivunja sheria ya serikali na Mungu unavunja sheria yake. Juu Mungu ndio anasema mtii nini? Mtii serikali.
Mti serikali.
Kwa hiyo serikali wakati inatosha ile sheria mara nyingi iko inachangia kuleta ujinga mu vichwa vya banani, vya watoto.
Vya watoto.
Na mwe kubenefisia kile kipindi ni nani? Ni shetani.
Ni shetani.
Na ndio maana nilisema sheria nyingine ni njama tu ya nani? Ya shetani.
Ya shetani. Okay, sasa tunafikia mwisho wa maongezi yetu Papa Shadrack Mukumba. Tunafikia mwisho wa nawazia, ndugu mtazamaji, kuko mwingine alicheka, mwingine alifurahi kwa kidogo. Ni kusema kama mtuandikie comment zenu kuhusu hii maongezi tutakuwa tunaongelea wazazi na watoto, yani fimbo, yani tunasema kama fimbo ni kutoa ujinga kidogo mkichwa cha mtoto, lakini na fimbo ikuwe na mesure. Yani ikitoka mu mesure sasa pale hata kikutia polisi na sisi wote tutasema tu sana no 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 no, hiyo haikuwa kuadibisha, hii ilikuwa ni uharibifu. Ina wewe mtoto unaangalia hii fimbo mzee alitia amo, ilikuwa tu ni wa kusema nitoe ujinga kidogo na ninyooke. Yani baba, tunaweza kusema ushauri kidogo kwa mzazi hivi hajue ni kitu gani kitamugarde mu limit. Yani ajue limit ya kusema hii correction ilitia haikwenda mu crime.
Kwa hiyo kulingana na hii maeneo yetu na kukua hapo, shauri ya ningepatia bazazi benzangu, tujikaze kufundisha tu watoto kwa kinywa.
Kwa kinywa.
Juu ya nini? Tukitumia fimbo Batoto batabebwa. Na bakibebwa kule abataenda kupata maadibisho, banaharibika zaidi. Kwa hiyo bataharibika zaidi, kuharibika kweli zaidi.
Ushauri unaleta na huruma kidogo.
Mwenye na susi sana ya watoto ni we mzazi. Bakule abana na susi mtoto. Mungu njo alisema mkichwa kya mtoto muko bujinga. Na kya kutosha bujinga ni fimbo.
Fimbo.
Sasa ukimpiga fimbo batakusomba watoto.
Aya.
Na kule kwenye bataenda bo batamuacha tu. Maana sasa kile kibujinga kyote kile ilikuwa mule ndani kitakomana, mtoto atakuwa mubaya. Sasa ili basi kusombe, usitumie fimbo, tumia shauri. Hata wanafanya je, endelea tu kushauri. Shauri tu, hapana kuchoka. Hiyo unafanya haina vizuri. Ni vibaya sana. Kushauri tu, wapatie maandiko, itasaidia sana.
Bazazi yani tukimfuata mzazi mwenzenu, na sisi kama watoto, kwanza mimi mwenyewe kama mtoto niye muwewa hapa hapa mashauri fulani fulani mbele ya mzazi mwenye kuwa hapa. Yani ni kusema kama bazazi mtumie mashauri kuwe silaha pali pa fimbo wala mtumie zaidi mashauri, itakuwa vizuri sana. Yani tunashukuru sana na mzidi kufuatilia hiki kipindi kitakuwa kinapita na The Mic Talk Time. Yani kwa hiki kipindi itakuwa ni watoto, wazazi na watoto, entre parenthèses fimbo. Sasa papa, tumetumia wazazi ambao wanatufuata au watu wote ambao wanamifahamu watumie salamu kidogo na tunaelekea mwisho. Kwanza papa, leo tuko hii masiku papa, yani talk time yetu ya Star Extension mwisho, kila mara mwisho wa show tuko tunapenda mtu, kila mtu analeta fundisho fulani. Kwanza hapa ingekuwa vizuri sana papa, hivi tunafikia mwisho, yani tuko na misemo. Yani papa, kama mko wa mkabila gani, mlete msemo wa fulani ambao unakuwa unanifurahisha sana. Kwa mfano kama mimi niko Mtabo. Unakuwa msemo wa mkitabo wenyewe unasema kama pavunduka menda palo bwa binkoto. Yani penye panaribika maji ndio panaloboka ile mabinkoto. Mabinkoto ni masamaki ile munene munene. Yani kusema penye pana haribika maji pana kwa pachafu ndio panaloboka ile masamaki wana mafuta mafuta. Yani mu maisha ya kibinadamu unakia kama kuko wengine wanakuwa wana profite mufuyo. Bengine wanakuwa wana profite mufuyo. Tuseme kama maisha ingine tuko tunaishi, bibi na bwana bakikolokana, ndio pengine mwingine naye anapata pa kwenda kuingilia, hapa hapa anafanya piage. Anaiba hapo kama ni bibi, mwingine anaiba hapo kama ni bwana. Mu makadre pia mingi mingi. Inaleta ule ushauri kwa watu kama penye kuya fujo ndio penyewe kila mara mtu anapata pa kuingilia. Na yani na mwe sasa mlete kwa moyo yenyewe na mifurahisha sana ya kabila yenu yenyewe italeta fundisho, na hasa ikiungana na hii maongezi tunaongea peta kwa vizuri sana.
Sisi kwetu tunasema hivi, imvu inaotaka masikio.
Ya, twende kwanza mu lugha yenyewe na mupresente tena vile vile kabila yenu. Mimi nilianza kumwanza sasa niko Mtabo.
Na mimi niko Mtabo.
Aha. Wow.
Ndale yamena mu matu.
Aha. Ndale yamena mu matu.
Ndale yamena mu matu. Hivi mtu afikie azeeke na imvu ikatoke. Paka awe na masikio. Ukiona sikia tu wewe wanakushauri, utazeeka.
Sasa ndale yamena mu matui. Yani ngosema imvu inaoteaka munini mu masikio.
Lakini kama au ikalaki unasikia mashauri, hautazeeka.
Yani ni kusema kama usikiaji mashauri hautazeeka. Nakumbuka na kuko mama Mswahili wanasema kama mzara ushauri ya wakubwa upotea. Yani na wao usikuwa mkubwa ukafika kwa utakashauria nani?
Hata Biblia inasema hivi. Kutii wazazi utakuwa na heri na utaishi siku nyingi katika dunia. Ile yote bana iyangulo betu mu lugha yetu Kumena ndale.
Kume.
Ndale amena matu.
Ndale amena mu matui. Yani njoo kwa show yetu ya leo, proverbe yake au adage au msemo wake wa leo ni ndale ya amena mu matui.
Fizi Empire.
Yake ile imvu nyele mweupe inaotaka ni mumasikio, na wazia mlisikia baba amfasiria maana yake. Kwa hiyo baba, tunapenda mtoe salamu kidogo kwa watu ambao wanatufuata, watu fulani watumie wasalimie, alafu tunafika mwisho wa show yetu ya leo, maongezi yetu ya leo plito.
Wazazi wenzangu wenyewe wananifuata, tanisalimu. Sisi wenye kuishi huku Ulaya tusipige watoto, tubashauri sana sana, tutabareki peretu kwa mashauri, tutabareki peretu sana na tubashauri Mungu, wamjue Mungu. Bakianza kumwogopa Mungu itakuwa vizuri sana. Tukifanya hivi isipomtii mzazi na Mungu manake ataniona vibaya, tutabareki pere watoto. Lakini tusipowafundisha Mungu, tuwafundishe tu mashauri yetu, tutawapoteza. Juu Mungu anakalaka naye na kazi mioyo ya watoto sana kuliko sisi wazazi. Kumbe sisi wazazi watoto tuwaelekeze kwa Mungu sana, tutawaokoa. Tukisema sisi tunapikaka kwa Afrika, tutapoteza watoto na tutabaki tunalia. Nafikiri mnanielewa wazazi wenzangu. Mwe watoto wenye kwa Afrika, endeleeni na Mungu kubati wazazi. Ijapokuwa wananipiga, bananipenda tu.
Ijapokuwa wanamipiga, wanamipenda tu. Kwa hiyo tunasema chao, tutaonana tena kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni Star Extension Media Pro The Mic kwa kipindi ambacho kinaitwa Wazazi na Watoto Fimbo. Nyuma ya kamera kulikuwa ni The International Christian Bjorgen Coordinator au Manager. For now we say mkinorvegia unasema je bye?
Adebra.
Adebra.
Endelea kufuatilia kazi za hawa ndugu.
Star Extension Media Pro.
Star Extension Media Pro.
Star Extension Media Pro, tuko na dada yetu Christina Shusho na sisi tunang'ara kwa hiyo.
Media Pro.
Barikiwa Star Extension tunang'ara kwa hiyo Media Pro.
Star Extension Media Pro.